Wakazi wa kijiji kimoja katika kaunti ya Kakamega wamekumbwa na mshangao na huzuni pale mama mmoja alipowachoma kisu kwa kisu moto watoto wake kwa sababu hawakutii maagizo yake kutekeleza kazi za nyumbani. Majirani wanasema mwanamke huyo aliwaagiza watoto hao wawili wakunje nguo, lakini aliporudi alipata hawajafanya hivyo. Tungependa kukutahadharisha kwamba baadhi ya picha kwenye taarifa hii zinatatiza. Francis Ontomwa anaarifu.
Alafu akaniambia toa nguo.
Okay. Sasa hebu niambie ni
Ni unyama uliowaacha tutwe wakazi wa kijiji cha Koromatangi, kaunti ya Kakamega. Mama mzazi kuwageuka wanawe, mmoja akiwa na umri wa miaka 13, mwingine akiwa na miaka 8, kwa madai kuwa walishindwa kutekeleza majukumu yao ya nyumbani. Ni swala ambalo lilimghadhabisha mama huyo mwenye umri wa makamo, kumfanya kutia kisu motoni na kuanza kutekeleza dhulma hii.
Alafu kukuja akaniambia, Mariamu, hebu njoo hapa. Nikaenda hapo, akaniambia hizi nguo kila siku nakwambia upange, hautaki, unaenda kuzuru huko nje na watu ukoleta kwa nyumba.
Zubeda ambaye jina lake haswa tunalibana ndiye aliyeishia na majeraha mabaya zaidi, maskini akitiwa kisu moto hadi kwenye sehemu zake za siri. Masomo ya mchana ya madrasa kidogo yalitatizwa katika msikiti wa Jamia mjini Kakamega pale wasichana hao wawili waliponusuriwa na msamaria mwema. Ama kwa kweli ni siku shubiri ambayo sasa imekiuka dhana ya kuwa familia ndipo mahala salama zaidi katika jamii.
Akachukua kisu akaniambia kaa hapa, nikakaa. Akaambia songa karibu yangu, nikasonga. Alafu ndo alafu akaanza kusema leo nakuua na hii kisu na kudunga dunga leo, alafu nakuzika hapa nyuma ama naenda kukutupa huko mtoni.
Majirani wanasema kuwa hii si mara ya kwanza kwa mama huyo kuwadhulumu wanawe kwa njia namna hii, tofauti tu ikiwa ni kwamba wakati huu maji yalizidi unga.
Letea nikaonesha mwalimu, mwalimu alikasirika. Pia mimi nimesikia uchungu sana. Nikampigia mama simu. Mama amekuwa mkali, siwezi sema urongo. Nikamuuliza mama, mbona unafanya hivi mtoto? Akaniambia hata saa 3 usiku nitakuja, lakini hao watoto hatakaa na mimi.
Inawezekana huyu mama ashikwe, aende apimwe kiakili, ni sawa kweli huyu mama yuko sawa?
Francis Ontomwa, KTN Leo, Kakamega.
Kuna kuadhibu na kuna unyama, na huo ni unyama. Huku ulimwengu ukisherehekea siku ya mtoto wa kike awamu ya tatu tangu kuzinduliwa kwake mwaka 2012, hapa nchini wanawake waliopiga hatua maishani walijumuika na mabinti wa shule za msingi na upili kwenye hafla moja jijini Nairobi. Lengo la kikao lilikuwa ni kuwatia moyo, kuwapa nasaha na wosia wasichana hao katika kudumisha tabia na makuzi bora ya mtoto wa kike. Kauli mbiu mwaka huu ni kumpa nguvu mtoto wa kike anayeingia kwenye utu uzima kimaumbile. Bi Ida Odinga, mkewe kinara wa CORD Raila Odinga, alikuwa mgeni wa heshima akiandamana na baadhi ya wanawake humu nchini wanaotizamwa kama mifano bora kwa wasichana.
We are not empowering girls by disempowering the boys. We are not taking the power away from the boys and giving it to the girls. We are seeing that every child, whether they are a girl or a boy, has equal access to their rights and equal access to opportunities.
For a long time, for the longest time possible, the girl child has been left behind in so many ways. But we are happy to see that we are coming up in a great way.
If only we could have all girls in Kenya go to school at least for 12 years, that is standard 1 from 4, Kenya will be a different place. Would have accelerated development, would have a happier country.
Tukielekea katika kaunti ya Garissa, mwanamke mmoja anasemekana kupewa talaka na mumewe kwa kuwa anafanya kazi ambazo zinadaiwa kuwa za kiume. Hamza Yusuf na taarifa hiyo.
Kwake ni ndoto iliyotimia, lakini kwa watu anaoishi nao ni laana isiyokuwa na mfano. Hadija Bishar ni mama wa watoto wanne. Anajitambulisha miongoni mwa wale ambao hawajapata fursa ya kupata elimu, lakini hilo halijamzuia kutimiza ndoto yake ya kuendesha tingatinga kuu la kujenga barabara.
Anigana waxaanba mahadan buu celinaya.
Hii ni mwanzo tu,
Baada ya miaka 5 nataka nijipate nikipeleka ndege.
Miaka miwili iliyopita, Hadija alimwomba jirani wake anayefahamu kuendesha tinga hilo amfunze. Alitaka kuondoa dhana ya wengi kuwa wanawake wa Kisomali hawawezi kufanya kazi kama hii.
Hata akikuja anataka kuvaa overall afanye kazi, ndio tukaendelea na yeye hivyo. Kama sasa kama turn boy. Nikamwambia sasa kuna turn boy wangu alikuwa nyumbani, wacha anakuja. Akasema mimi sitaki pesa, nataka nijue hii mashine. Sasa kutoka hapa ndio nikamfunza, ndio akapewa hiyo sasa ya county vile amejua.
Wengi hawakuamini walipomwona mtaani akiwa katika harakati ya kujenga barabara ya Wajir.
Laakiin Soomaali badan
Sasa mwenzangu akiniona ni kuniomba niwape mafunzo, na zamani walikuwa wakinitusi.
Serikali ya kaunti ya Wajir imenunua tingatinga kadhaa na Hadija amepewa nafasi ya kwanza kwa kuwa ndiye pekee aliye na ujuzi wa kuifanyia kazi. Baada ya shughuli ya serikali, akiwa mzazi yeye hujiunga na watoto wake huku akiendesha biashara zake za kuuza miraa ili aweze kupata mapato kando na mshahara. Je, jamaa zake wanamchukulia vipi, hasa kwa kuwa mila zinapiga marufuku kwa yale Hadija anahusika?
marxamlaan ma socotaa markay dhahaan.
Wanasema ameharibika huyu, lakini nikiwapa pesa iliyotokana na kazi zangu wananisifu eti msichana wetu yuko mbele.
Ama kweli asiyechutama hawezi kufikia kilicho chini chake. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, katika kaunti ya Wajir.
Msichana wa umri wa miaka 13 katika kaunti ya Taita Taveta ameokolewa baada ya kutekwa nyara na mwanamume mmoja aliyemficha kwa wiki mbili. Msichana huyo wa darasa la 7 alibakwa na mwanamume huyo kabla ya kumhamisha hadi Mombasa. Kisa hicho hata hivyo sio cha kipekee katika visa vya dhulma dhidi ya watoto wa kike katika kaunti ya Taita Taveta.
Msichana huyu ana bahati kuwa yuhai na anaweza kujumuika tena na wenzake masomoni, lakini hali yake haijarejelea kawaida baada ya kupitia masaibu kwa muda wa wiki mbili. Anakumbuka matukio yaliyomfanya atekwe nyara na kisha kubakwa na mwanamume wa umri wa miaka 43 ambaye ni jirani katika kijiji cha Buguta, Taita Taveta.
Kutana na huyo kijana akaniambia eti ananipenda, nikakataa. Akanitishia akasema kama umekataa na kukata na kisu, ndo akanishika mkono mpaka pale kwake. Nilipofika kwake akaniingiza hapo ndani ya nyumba,
Na ili kuficha uovu wake akamweka msichana huyo na kumfungia kwenye chumba chake kwa muda.
alafu ndo tukakaa mpaka mchana, watu wakawa ndo wananitafuta, nikawa nataka kupiga kelele hapo ndani, akaja akanishika hiyo shingo akasema eti nikipiga kelele atanikata, nikanyamaza.
Alimhamisha hadi jijini Mombasa ili kumficha zaidi, lakini Wasamaria wema walimpata na kuwajulisha jamaa zake.
Ndio akaanza kuulizwa, unaweza kutuelezea namba ya mtu wa kwenu mmoja wapo? Ndio akakumbuka namba ya ndugu yake.
Yadaiwa kuwa jamaa huyo amekuwa na mwenendo wa kuwateka nyara wasichana na kuwabaka, hiki kikiwa miongoni mwa visa vingi vinavyoshuhudiwa katika kaunti ya Taita Taveta. Katika mahakama ya watoto hapa, kesi tano za dhuluma dhidi ya wasichana zinasikizwa kila siku.
A third of all the offenses that are tried in court complies of gender-based violence. The challenge is left to the police and the courts. And in my view, that is not sufficient.
Japo sio wahusika wote hupata kuadhibiwa kwa kuwa jamii ya hapa imeonekana kulegeza kamba. Ni matukio yanayoshuhudiwa wakati ambapo Kenya imejumuika na mataifa yote ulimwenguni kusherehekea siku ya mtoto wa kike. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Bila shaka ni taarifa ya kuvunja moyo haswa katika siku kama hii. Katika masuala mengine, mtazamaji, umewahi kukumbana na watu wasioweza kusikia wakicharaza muziki? Huenda unajiuliza ni vipi mtu akaweza kuimba na hali hana uwezo wa kusikia. Ndiyo taswira ambayo Francis Mtalaki alikumbana nayo katika tamasha la mashindano ya Wakenya wenye ulemavu huo katika eneo moja hapa jijini Nairobi.
Bad. No, you have to fight me. Ah,
Kwa kuwatizama huenda usiwaelewe ukidhani wanacharaza densi kiholela. Hawa ni walemavu wasio na uwezo wa kusikia waliokusanyika hapa kwa mashindano ya nyimbo baada ya miezi kadhaa ya kunoa makali. Kila kundi lililofika hapa lilikuwa na mtindo wa aina yake ya jinsi ya kuwatambulisha waliofika hapa na vilevile kujaribu kuwafurahisha majaji ambao pia ni watu wasioweza kusikia. Kwangu mimi nililazimika kuandamana na mfasiri wa runinga KTN William Sila angalau niweze kupata uhondo wa kilichokuwa kikiendelea.
Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, the devil goes.
Wimbo huu kutoka kundi hili ndio uliowaacha wengi vinywa wazi, na wakati ulipowadia kwa kila mmoja kujua alama alizokuwa amepata, majaji wakaweza kufanya hivyo baada ya kutoa maoni yao.
Very organized. And also, the way this guy, he fell down and the way you are doing it, just the way a car does, the way you reverse and go forward, such things. You need to do it systematically and nicely.
Lakini ni kwa madhumuni gani waliamua kukusanyika hapa?
Tulikuwa nataka hata hao watu ambao hawasikii wajue hata hao wanaweza, kwa kuwa pia wanakuwa na nyimbo zao tofauti tofauti. God is my blessing.
Jumla ya makundi 27 chini ya shirika la Mission of Dead Fellowship Kenya yalifika hapa ili kutambua ni kundi gani lenye kipaji cha hali ya juu na kutangamana na walemavu wenzao wasio na uwezo wa kusikia, huku wakitaka serikali kuwashughulikia kutokana na changamoto wanazokumbana nazo. Nilipata kujua ni vipi viongozi kama vile Rais mstaafu Mwai Kibaki, kinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na vile vile Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanavyotambulika kupitia lugha hii.
Pua lake unaliona ni kubwa, hizo nostrils, so tukampa Kibaki. Kuna mwingine tukampa Raila, tuliweka kwenye devu kwa kuwa wakati fulani alikuwa na kidevu, tukampa Raila.
Ama kweli imekuwa ni tamasha za aina yake. Hata mimi nimeweza kujifunza mengi kuhusiana na tamasha hizi. Kwa mfano, unaweza kusema hii ni runinga yako ipendayo ya KTN. Francis Mtalaki, KTN.
Rais mstaafu Daniel Arap Moi ametoa wito kwa Wakenya kupalilia moyo wa kuleta maendeleo katika jamii na maeneo yao. Akizungumza kwenye mazishi ya marehemu Hannah Sote, Rais mstaafu Moi amesema Wakenya wanafaa kuwaiga wenzao walioshiriki pakubwa kwenye maendeleo ya nchi ili kulikuza zaidi taifa hili. Moi amesema kuwa mwenda zake ambaye ni mpwa wake alichukua jukumu kuu la kutumia muda wake wa kikazi kushirikisha jamii yake kwenye miradi ya maendeleo. Seneta wa Baringo Gideon Moi amesema kuwa marehemu Sote alikuwa mstari wa mbele kuikuza sekta ya elimu na kueneza Injili.
Wageni mashuhuri, familia.
Kwa mama wetu. Asanteni sana, asanteni sana.
Those who made a change in your lives. Na huyu mama ambaye anapumzika alibadilisha maisha ya watu wengi wengi huko Baringo County.
Na nawashukuru jamii ya Jemwarim wote kwa ushirikiano bora kwa maisha yao tangu Joseph kuondoka na sasa mama anaondoka. Kaeni vivyo hivyo kwa umoja wenu na kuendesha maneno ya Mungu kati ya jamii zenu, na tufanye hivyo ili nchi hii iweze kwenda mbele kwa sababu ya umoja wetu, na umoja wetu unakwenda ndani zaidi kwa sababu umoja unaotoka mbinguni.
Katika siasa sasa, viongozi wa Jubilee wamesema wanaunga mkono hoja ya kutupilia mbali kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Wakihutubu wakati wa hafla ya ufunguzi wa chuo cha walimu cha Chester, eneo bunge la Sigor, kaunti ya West Pokot, viongozi hao wamesema ni dhahiri kuwa Bensouda hana ushahidi wa kutosha kuendelea na kesi hizo. Naibu Rais William Ruto alikwepa kulizungumzia suala hilo na kuwarai viongozi wa siasa kukoma kuendesha siasa zitakazowagawanya Wakenya.
Wale watu walileta hii sarakasi ya ICC wajue ya kwamba ajenda yao imeanguka. And we are requesting as the people of Kenya, we want to see the case against Uhuru Kenyatta terminated. We want to see the case against William Ruto terminated. We want to see the case of Joshua Arap Sang terminated. Na leo mimi natetea huyo kijana anaitwa Arap Sang. Afadhali hata Uhuru na Ruto wako na watu wengi wa kuwatetea. Huyo kijana Sang amepotelea huko ng'ambo.
The prosecutor let the cat out of the bag when he said in ICC that we need to postpone these cases until the next election. It shows very well that they wanted to use this case last year to stop the president deputy to ascend to office, and they still have a plan to use it in 2017 and 2022. We want to tell them that we will not accept an international court, which Kenya is a member, African countries are members, to be used to intimidate and to undermine the sovereign power of the people of Kenya and Africa.
Siasa tumebadilisha, hatutaki tena siasa ya zamani ya watu kugombana, malumbano, mashindano ya kisiasa ambayo inafaidi viongozi na wanasiasa.
Ni juma moja baada ya KTN kuangazia matatizo yanayolikumba shirikisho la riadha nchini. Hii leo zaidi ya wajumbe 30 wa shirikisho hilo walijumuika kujadili kile wanachokitaja kuwa kutowajibika kwa mwenyekiti wa shirikisho la riadha Bwana Isaiah Kiplagat.